Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, siku ambayo Wakenya walikuwa wameisubiri kwa hamu na gamu hatimaye imeweza kuwadia, na kesho ni kesho. Watazamaji wangu, wananchi watakuwa wanaelekea kule Kakamega katika ziara kubwa ya kisiasa ambayo itakuwa inaongozwa na Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini katika safari zao ambazo wamezianza sasa hivi, tayari wameanza kuwekewa roadblock, wameanza kupigwa mawe, wameanza kuzuiwa ili wasifike kule kwenye eneo la Kakamega ambako kutakuwa na mkutano mkubwa wa Linda Mwananchi. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi kuhusiana na yale ambayo Edwin Sifuna ameanza kukumbana nayo katika safari yake kuelekea kule Kakamega, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna sasa hivi yupo taabani na anastahili kuwa mwangalifu vile ambavyo anaendesha ziara zake za Linda Mwananchi kule Kakamega, kwa sababu kuna mabaya ambayo yamepangwa dhidi yake, kuna goons ambao wanazidi kupangwa ili waende wakamvamie. Na siku leo, watazamaji wangu, lile gari lake ambalo ndio angelitumia katika hizo ziara zake la kisiasa limepigwa mawe likavamiwa na likavunjwa kioo na goons ama watu ambao wasiojulikana likiwa kule Kakamega. Tayari dalili zimeanza kuonekana ya kwamba kesho hakutakuwa ni kuzuri kabisa kule Kakamega kwa hawa viongozi wa upande wa ODM ambao wanaongoza one term, wanapinga serikali ya William Samoei Ruto. Vile vile serikali kwa upande mwingine nayo imeshikwa na wasiwasi, na kwa hivyo pia serikali huenda ikamzuia, ikamvuruga, ikamtupia tear gas. Lakini kikubwa kinachotumika sasa hivi ni hawa goons. Serikali imekuwa ikipanga goons wakamvamie Edwin Sifuna, kulingana na ripoti ambayo tuliipata hapo jana kutoka kwa Babu Owino kwamba mmoja ya wafanyikazi wa serikali Raymond Omolo ndio amekuwa akipanga vile ambavyo mikutano za Edwin Sifuna zitavurugwa, mikutano za Linda Mwananchi zitavurugwa, hasa baada ya vile ambavyo waliona Edwin Sifuna sasa ameanza kukubalika pale ground, yeye ndio wananchi wanataka na mikutano zake zinahudhuriwa zaidi. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa kwanza muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo kuna hali ya hofu, hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa kule Kakamega wakati Edwin Sifuna anatarajiwa kufika wakati wowote sasa hivi kuendelea kujiandaa kuingia ground siku ya kesho. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wewe bwana OCS, wacha kutoroka wananchi bwana. Wacha kunitoroka, mimi nakuita kama Mkenya mwenzako. Uniambie unanipiga tear gas, nimefanya nini?
Tumefanya nini? Tunapigwa tear gas.
Tumekosa nini kunipiga tear gas?
What have we done?
Ndio huyu OCS huyu, kwa nini anatoroka wananchi? Unatoroka wananchi. Unakimbia kwa nini? Wewe tuambie unatupiga tear gas, tumekosa nini?
What have we done?
Wacha tuongee na OCS bwana. Wacha tuongee na OCS. OCS, wacha kutoroka. Wacha kutoroka wananchi. Wacha niongee na yeye bwana. Bwana OCS. OCS, we are talking to you bwana. Why are you tear gas? Tumefanya nini? You know our offices are here.
We are with you.
Why are you beating us? Tumekosa nini kuimba hapa tu? Kuimba.
Bwana OCS.
Speak to us bwana. We are Kenyans like you. Officer, why are you doing this? Why are you doing this?
Where's OCS?
Tumekukosea nini? Tumeharibu nini? Tumekukosea nini? Mbona unaaibika? Mbona unaaibika? Unakimbia kwa nini? Why are you running away?
Bwana OCS.
Anatoroka nini na niende anatupiga tear gas?
What have we done to you? Sasa sisi tumefanya makosa gani?
Tumekosa nini? OCS, unatoroka kwa nini?
Anatoroka bure. Sisi tunataka kuongea na wewe.
OCS, ongea na wabunge.
Ndiye.
OCS, ongea na wabunge.
These are members of Parliament.
Ongea na wabunge.
Ongea na sisi.
OCS, ongea na wabunge. Kwa nini mnatupiga tear gas? Hatuna silaha. Hatuna silaha, tuende kwa ofisi yako. Reinforcement ya nini? Reinforcement ya nini? Wewe tunataka kuongea na wewe.
Wewe hiyo usifanye hiyo.
OCS, ongea na wananchi bwana.
Somebody somewhere is giving out tear gas canisters to the wrong people.
Who are using them in these rallies. I can tell you for sure, it is not police officers who are using those tear gas. Yes, it is true. It is possible that we have tear gas canisters in the wrong hands, because in some instances, even where police presence was not, we don't have police presence, we've seen tear gas being used in rallies, and the Inspector General of Police is investigating all those incidences to see whether there are some civilians who have tear gas, and these are resources that are not supposed to be in civilian hands, or whether there are police officers who are colluding with civilians and giving them tear gas canisters. It's the same problem. It's not unique to tear gas only. People are having bullets in this valley, and bullets that are supposed to be in the hands of security officers. They have guns, even worse ammunitions like guns, who are not supposed to be in civilian hands. So the same way guns and bullets are in wrong hands here, we have witnessed situations where tear gas canisters are in the wrong hands of civilians. Some, we are told, when I inquired, some we are told the ones that are not detonated during riots and so forth, already used by police officers. We are told there are some civilians who keep them for purpose of using them later. But also it is very clear that somebody somewhere is giving out tear gas canisters to the wrong people who are using them in these rallies. I can tell you for sure, it is not police officers who are using those tear gas. And they are not used under the command and the direction of the police officers who are in command, including the Inspector General of Police. And therefore, investigations are being carried out. The same way we're investigating those who have bullets and guns, those who have tear gas canisters the wrong.
Na watazamaji, katibu mkuu wa chama cha ODM kuvamiwa na kutupiwa tear gas ama kuvamiwa na goons sio jambo geni kwake yeye. Miaka yake yote tangu aingie kwenye ulingo wa kisiasa amekuwa kwenye upande wa opposition, amekuwa kwenye upande wa kupinga serikali, na kwa hivyo mpaka sasa hivi amepitia mambo mengi, anajua vile ambavyo wamekuwa wakivamiwa, wanatupiwa tear gas. Kwa hivyo hakuna jambo geni ambalo atakuwa analitarajia siku ya kesho. Lile ambalo anastahili kufanya ni kujua vile ambavyo atadili ama kukwepa mitego ambayo itakuwa imewekwa dhidi yake, pamoja na viongozi wengine akiwemo Babu Owino na James Orengo ambao watakuwa wanafika kule maeneo ya Kakamega siku ya kesho. Ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa serikali, kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, anasema ya kwamba kuna watu ambao wanamiliki tear gas, kuna watu ambao wamekuwa wakipewa tear gas alafu wanaenda kuzitumia vibaya kwenye hizi mikutano za kisiasa za Edwin Sifuna. Lakini swali kubwa ni je, mbona tu ni upande wa opposition ama wale ambao wanapinga serikali ndio wamekuwa wakivamiwa? Mbona hizi tear gas hazionekani kwenye mikutano za serikali? Hii inamaanisha kwamba hii serikali iko na wasiwasi na opposition ambayo inazidi kuimarika, ambayo inazidi kuungana dhidi ya William Samoei Ruto tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunatarajia kuanzia sasa hivi mpaka kesho, kwa sababu habari ambazo tunazipata ni kwamba Edwin Sifuna ameongojewa avurugwe, atupiwe tear gas, avamiwe na watu ambao tayari wameanza kubebwa kutoka maeneo mbalimbali kule Luo Nyanza wakuje kuvuruga huo mkutano wa Kakamega. Acha tusubiri watazamaji wangu vile hali itakuwa. Kwa upande mwingine pia, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha, siku ya kesho tarehe 21, nao viongozi wa ODM wanaoongozwa na Oburu Odinga watakuwa na ziara yao kisiasa kule maeneo ya Siaya County, Linda Ground. Sasa hivi ODM imegawanyika, kuna ODM ya Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na ODM Edwin Sifuna na kuna ODM ya Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Sijui mtazamaji wangu uko kwenye upande gani? Je, uko kwenye upande wa ya ODM ya kulinda ground ambayo ni ya two term, ama uko kwenye upande ya kulinda mwananchi ambayo ni ya one term? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.